Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah linatil qaburi wa tasiri kull asri wa kulli haja ila hadrati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tushakaa katika ulinzi wa Allah, tushaomba dua. Sasa tuwe makini kusikiliza wale ambao wako nyumbani na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah anatueleza sisi kwamba wama tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, wala msitangulize ya kwenu mbele ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
sifia, wanamswalia, wanakesha, lakini wanadharauliwa sana watu wa namna hii. Lakini kumbe yule anayesifiwa, yule ambaye watu wanamkeshea, Yuko kwenye daraja lingine kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Heshima ya Mtume Muhammad inaonyeshwa kwenye safari hii. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kwake angani, kwenda kwake juu, hapa tu ameonyesha utofauti wetu. Na kama kweli wewe unasema uko sawa na Mtume Muhammad, hebu jaribu kupaa kwenda juu, alafu rudi hapa ukiwa salama bila ya kutumiwa vyombo vyovyote vya oksijeni yako. Utarudi hapa hamna kitu, sababu maumbile yako yameumbwa kadiri unavyokwenda juu ndipo unavyobanwa, unashindwa kupumua. Kwa hiyo kuna hewa nzito huwezi kuitumia hapo juu, lakini Mtume aliikatiza na akaenda safari yake na akarudi akiwa mzima. Hii inatuonyesha moja kwa moja safari hii ilikuwa ni miujiza ya wazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wa wazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wahai anapelekewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume amekwenda safari hii kwa wahai uliotoka kwa Allah. Safari hii ameiandaa mwenyewe na anampeleka mtume wake sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Kwa hiyo mtume alichukuliwa akiwa amelala kati ya wanaume wawili, pale ndo alikenda wakambeba. Sasa hii kumbeba pia inaonyesha ni heshima na nafasi aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ya hali ya juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka safari hii inaandaliwa. Lakini katika upokezi mwingine Mtume Muhammad anasema kwamba ilipasuliwa sakafu au paa la nyumba yake lilipasuliwa. Lilipopasuliwa akashuka Jibril, Mikail na malaika mwingine akiwa pamoja nao. Sasa hawa ni mamemba, hawa malaika peke yake ni mamemba ambao Allah kawatuma, nendeni mkamchukue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wakubwa katika malaika, ndio Allah anawatuma waje kumchukua mtume. Je, mtume mwenyewe yukoje ambaye anachukuliwa? Huyu ana nafasi kubwa, na kwa sababu sehemu aliyofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu angani ni sehemu ambayo hata malaika hajafika. Yani sehemu ambayo yeye alifika, maana kafika mbingu ya saba na akazidi kwenda juu zaidi. Ilifika mahala Jibril alimwambia, bwana huko bwana mimi siwezi kwenda, nenda wewe. Hebu ichukulie, imagine nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah ikoje? Malaika kafika mahala kashindwa, huko mimi siwezi kwenda, nikienda na yayuka. Lakini mtume kilikuja kiwingu ndio kikambeba kikampeleka eneo la Allah huko, akafika ambao kiumbe yoyote hajawahi kufika huko alikofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtume ana nafasi kubwa mbele ya Mungu, usimletee maskhara. Huyu hawezi kufanana na wewe, yuko tofauti kabisa na wewe. Kwa hiyo lakini alivyobebwa akapelekwa kwenye Zamzam, maji ya Zamzam. Kufika pale alipasuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliyekuwa amechukua jukumu la kumpasua mtume na kumfanyia operation yake alikuwa ni Jibril. Mikaili alikuwa ni msaidizi wa kumletea kile ambacho anakitaka Jibril, na alifanya hivyo. Kwa hiyo Jibril akawa anakwenda anachukua bakuli la dhahabu anamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiukweli mambo haya yanaonyesha ni mambo ya ghaib na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio nyingine. Kisha Jibril akamwambia Mikail, baada ya kumaliza ile kazi yake, akamwambia Mikail kwamba niletee sasa bakuli ya maji ya Zamzam kwa lengo maalum. Kwa hiyo wakati anamletea, lengo lake maalum lilikuwa ni kuutakasa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuondoa kila aina ya uchafu uliokuwa kwenye moyo. Hapa inaonekana mioyo yetu ina uchafu mwingi, na ndio maana mimi kukudhuru, kukufanyia mabaya, kukufanyia maovu yoyote sioni tabu, kwa sababu moyo wangu una mambo mengi ni machafu kuliko mazuri. Baada ya hapo, baada ya kuosha mara tatu, Na kuondoa kilichokomo ndani yake, madhara, dosari yote akaondolewa kabisa. Malaika Mikaili alirudi kwa Jibril mara tatu zaidi na kumletea maji ya Zamzam. Kwa hiyo ukatakaswa moyo wa Mtume vizuri kabisa bila kuwepo na dosari yoyote. Mtume anaandaliwa ili aweze kukabiliana na hewa ya angani. Kwa hiyo tukio hili lina maana kubwa na lina mafunzo makubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusikae kizembe. Na tukio hili linafundisha kuwa moyo ndiyo chanzo cha imani na uongofu. Kwa hapa tu mpaka moyo ukasafishwa, inatufundisha kwamba moyo ndiyo kituo kikuu kabisa cha imani na uongofu wa mtu. Kwa hiyo ukimwona mtu anaongoka, ukimwona mtu anakuwa na imani, ina maana moyo wake ndio umesafishika. Lakini moyo wake bado ukiendelea kuwa mchafu, muogope huyo, atakudhuru wakati wote. Thumma utiya bitisti bidhabi, kisha likaletwa tasa la dhahabu. Yani baada ya utakaso wa moyo Mtume Muhammad, lililetwa bakuli la dhahabu lililojaa hekima na imani. Lile bakuli limejaa hekima na imani, likamiminwa katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndani ya kifua chake. Kwa hiyo kifua chake kikajazwa mambo manne. Mtume kifua chake kimejazwa mambo manne, na kwetu inatakiwa na sisi tujaze hayo mambo. Jambo la kwanza, hilmu. Mtume alijazwa subra, upole. Mtume alijazwa subra. Sisi leo inaonekana kusubiri hatuwezi. Tupo tayari tuache ibada ya Allah, tuache mengi ya Allah kwa sababu ya kushindwa na subra. Hatuna subra, hatuwezi kuvumilia. Lakini jambo la pili, alijazwa ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijazwa ilmu. Jambo la tatu, Mtume alijazwa yakini. Jambo la nne, Mtume alijazwa Uislamu. Haya mambo yote manne ni ya muhimu na ya msingi ambayo Mtume ndo kajazwa nayo. Sasa leo mtu unaweza ukawa unamuona Uislamu anao, lakini yakini hana. Yaani awe na yakini kwamba hiki ninachokifanya Mungu ndo ananilipa. Ndio maana leo tumekuwa mabakhili sana. Tukitangaza jambo la Mungu hapa ili tuchangie jambo la Mungu lisimame, wengi tunakuwa mabakhili japokuwa hela tunazo. Sasa na wewe kuwa na subira ya kukaa siku mbili na njaa uwezi. Unasema mimi kesho nitakula nini? Hela yangu ndio hii. Hii ni kushindwa subira. Baada ya hapo kifua chake Mtume kikafungwa bila ya athari yoyote. Yaani amefungwa kile kifua, hakuna athari, hakuna alama yoyote kuonyesha kwamba huyu hapa kuna alama hii hapa ikafanyiwa. Kimefungwa na ikuonekana alama yoyote baada ya kujazwa hivyo vitu. Tukio hili linaonyesha kwamba hapa kuna uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu kimefanyika hiki kitendo bila ya maumivu yoyote. Kwa hiyo Mtume amekamilishiwa maandalizi ya kiroho, kimaadili na kielimu. Mtume amekamilishiwa maandalizi ya kiroho, kimaadili na kielimu. Kwa hiyo mambo yote hayo, madamu Mtume kajazwa elimu pale, kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinatokea tayari elimu anayo. Elimu anayo kwa sababu amejazwa. Kwa hiyo anajua moja kwa moja ni nini hiki. Na elimu kweli alijazwa wakati anaelekea safari yake hii. Kwa hiyo ukamilifu wa maandalizi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unabii ni chaguo la Allah. Kama yoyote anajiita nabii ajielewe kwamba unabii ni chaguo la Allah, kwa sababu baada ya hapa Jibril alichokifanya ni kupiga muhuri kati ya mabega yake, tena muhuri wa utume. Hii inaonyesha hakuna mtume tena zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma utiya bil buraq, kisha akaletwa Burak. Safari inaanza hiyo. Haya maelezo ya Buraki ni mengi. Huyu ni mnyama wa mbinguni aliyemchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Miraj. Huyu Burak ndio mnyama aliyemchukua nani? Mtume. Huyu ni mnyama wa mbinguni. Usije ukaniuliza huyu tunaweza tukampata mbuga gani? Mbugani huwezi kumkuta huyu mnyama. Huyu ni mnyama wa mbinguni.
Katoka mbinguni kaletwa ili aje kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake. Sasa usije ukaniuliza katokea mbuga gani. Mnyama huyu alikuwa na maajabu mengi. Ajabu la kwanza, pale linakoishia jicho lake kuona ndio anaweka kwato lake wakati anatembea. Manake hatua yake moja akifanya hivi, pale jicho lake linakoishia kuona ndio anaweka kwato lake. Hayo ni maajabu. Hayo ni maajabu, si mnyama wa kawaida. Hii inaonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa akipanda mlima inarefuka miguu yake ya nyuma, akishuka mlima inarefuka miguu yake ya mbele. Kwa hiyo wala mtume haisi kuinama. Hayo yote ni maajabu na ni miujiza mikubwa alionyeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo lengo kama aya yetu, sura yetu aliyotusomea ndugu yetu hapa, maalimu wetu wa Kipangege amesema linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha alama za uwezo wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia huyu mnyama ni mnyama lakini alikuwa na mbawa. Ni mnyama lakini ana mbawa. Na sisi tumezoea wanaokuwa na mbawa ni ndege, lakini huyu ni mnyama ila alikuwa na mbawa. Watu wanakuja kushangaa tu kwa popo. Popo ni ndege au ni mnyama? Kinachowatia mashaka yote ni zile mbawa. Lakini ukimwangalia sura yake kapanya, ukimcheki ana maziwa ananyonyesha. Pia wanasema ikifika mwezi anakwenda zile siku zake akiwa kama ni mwanamama. Sasa naona yeye atakupa maajabu mengi. Sasa unashindwa kumtambua huyu popo ni mnyama au ni ndege. Sasa wewe ndio utajaza mwenyewe hapo. Utasema ndege kwa sababu ana mbawa, na huyu mnyama pia Boraki alikuwa na mbawa. Je, utasema ni nani? Kwa hiyo jawabu litakuwa kwako. Lakini wakati anataka kupandwa na mtume ili safari ianze, huyu alileta ugumu kidogo, alileta mgomo baridi. Wewe sikunipanda bwana, mimi sikutambui wewe nani? Wewe unafikiri mimi napandwa pandwa ovyo? Kama alikuwa anaongea hivyo, maana sisi tunajua tunatafsiri lugha ya alama. Yaani ukimwangalia huyu alama yake tu basi wewe ndio unasema wewe yale maneno. Kama kweli ndo kasema vile kwa lugha ya alama. Kwa hiyo kwa namna alivyofanya ni sawa alikuwa anamwambia mtume, huwezi kunipanda, mimi sikufahamu wewe. Kwanza nifahamishwe wewe nani? Ndio hapo Jibril akamshika yule Burak kwenye manyoya yake yale ya shingoni, anampalaza palaza huku anamwambia, ala tastahi ya Burak, hivi huoni haya wewe Burak? Fa wallahi ma rakibaka akramul khalq inda Allahi minhu, wallahi nakuwa pia hajapatapo kukupanda kiumbe yoyote aliyekuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko huyu Mtume Muhammad. Tumsalieni Mtume. Acheni kulala bwana, naona mnalala mnisikilize. Mimi namaliza sasa hivi hapa. Kwa hiyo alileta machachari hayo, na alivyoambiwa maneno hayo, kiukweli Burak aliemewa, jasho lilimtoka, jasho lilimtoka sana, akatulia. Mtume Muhammad akampanda. Baada ya kumpanda, safari ikawa imeanza. Baada ya hapo, Al-Musayyib na wengineo wanaeleza kisa hiki na wanachuoni wengine kwamba Buraki alikuwa ni yule ule mnyama aliyekuwa akitumiwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, kwamba Buraki huyu ndo yule yule na Nabii Ibrahim pia alikuwa akimtumia kwa ajili ya kuendea Al-Kaaba Maka. Kwa hiyo safari ya mtume na malaika wakubwa wawili ikaanza, ikiwa malaika Jibril yuko upande wa kulia ya mtume na malaika Mikaili akiwa upande wa kushoto wa mtume. Kwa hiyo malaika Jibril yeye alishika vipandio vile vya kupandia juu ya yule mnyama, lakini Mikaili yeye alishika zile kamba, zile hatamu. Kwa maana hiyo inaonekana aliyekuwa akiongoza njia ambapo Buraki apite alikuwa ni Mikail. Yeye ndio kwa sababu alishika usukani kumuongoza yule Buraki njia ya kwenda. Na yote hii inaonyesha ishara, huyu kakaa huku na huyu kakaa huku, inaonyesha ishara ya ulinzi, inaonyesha ishara ya ulinzi kutoka mbinguni. Ndio tayari Allah ameshapanga hivyo, wewe kaa huku na wewe kaa huku, aya twende safari ianze. Kwa hiyo Fasaru hatta balaghu ardan dhata nakhli. Kwa hiyo wakaenda, wakati wanaendelea na safari yao walifika katika ardhi yenye mitende sana, ina mitende mingi mno. Sasa hii ni ishara ya mji wa Madina kwamba umeanza kupata utukufu na utakaso kabla mtume mwenyewe bado hajafikia umri wa kwenda huko, hajafikia kipindi cha kwenda huko. Lakini mji wa Madina tayari anajulishwa Mtume Muhammad, huu ni mji mtukufu na mji huu ndio utakapokwenda kukaa wewe. Hapa inaonyesha mahusiano baina ya Mtume Muhammad na mji wa Madina. Kwa hiyo jiji la Madina mahusiano yake yaliyoonyeshwa mapema tayari yamejazwa ilmu, kisha jua hapa mimi ndo nitakapokuja kukaa hapa. Kwa hiyo kule Maka mie nitakaa hiyo miaka yote, lakini sitomaliza, sitodumu pale Maka, lazima nitatoka, nitakuja mji mwingine. Akaambiwa wa ilaiha almuhajara, na hapo ndipo mtume atahamia baadaye, kabla ya tukio hilo kutokea historia. Naam, vijana tunyamaze. Tukio hili linaonyesha safari ya Isra ilikuwa pia ni utangulizi wa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Baada hapo mtume alifika mahala akaambiwa tena shuka uswali hapa, kama alivyoambiwa hapa katika mji wa Madina. Mtume akashuka akaswali. Baada hapo maswali yakaulizwa kwamba unajua umeswali wapi pale? Sipajui. Pale Jibril akamtajia sallaita bituri Saina, umeswali mlima Sinai. Hii mlima Sinai inaonyesha utukufu wa mahali, kumbe mahali pale pia ni matukufu, na hapo pana uhusiano na mitume wote katika ujumbe wa tauhidi, hapo bituri Saina. Baada ya hapo mtume akafika mahala pengine akaambiwa shuka uswali, akashuka akaswali. Baada ya kumaliza kuswali akaondoka, safari ikaendelea mbele, swali likarudi lile lile. Unapajua pale uliposwali ni wapi? Sipajui. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akatajiwa pale uliposwali ni Baitulahmi, pale uliposwali ni Baitulahmi, yani Bethlehem. Wewe umeswali Bethlehem. Hapa pia inaonyesha utukufu wa Baitulahmi, kwamba sehemu alikozaliwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam ni sehemu tukufu pia. Imagine sehemu tunazozaliwa mimi na wewe, hizo sehemu zikoje? Mtu unaheshimu sehemu uliyozaliwa au hauheshimu? Kumbe sehemu aliyozaliwa Mtume Isa alayhi salam ni sehemu tukufu, maana yake anafundishwa hata wewe sehemu ulikozaliwa wewe Mtume Muhammad ni sehemu tukufu hiyo. Sasa kwa nini wewe sehemu yako uliyozaliwa unaiona sio tukufu? Lazima uheshimu hilo. Wakati mtume anaendelea na safari, mtume akaendelea na safari, akakutana na ifriti wa kijini. Alipokutana na ifriti wa kijini, hili tukio linaonyesha kuwa kinga ya kweli ni kutumia dhikri au maneno ya Allah kama unataka usalimike na majambo. Kwa sababu mtume baada ya kukutana na huyu ifriti wa kijini aliyekuwa akimfukuza na kijinga cha moto, alikuwa anataka kumchoma mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiukweli lilikuwa balaa kubwa limeshamkuta mtume, lakini akafundishwa maneno hayo, maneno akayasema. Baada ya kuyasema, yule akaanguka kifudifudi na kile kijinga chake kikazima. Jamani, hapa tunachojifundisha dhikri ya Allah. Ukitumia dhikri ya Allah kujilinda na chochote, dhikri ya Allah ina athari kubwa na inafanya kazi. Na ukitumia maneno ya Allah kujilinda na kutaka chochote, hayo maneno ya Allah yanafanya kazi. Kuna mtu mmoja kule jijini Dar es Salaam, yeye watu walimkalia chini wakamsomea tabatiada tu, akasema sasa nataka huyu jamaa afe. Kwa hiyo akapiga hiyo tabatiada, walipomaliza yule mtu siku ya pili kagongwa na gari kafa. Hiyo ilofanya kazi ni ipi? Tabatiada tu imefanya kazi. Kwa hiyo ustanie maneno ya Mwenyezi Mungu, ustanie kabisa, na wala ustanie uradi au dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote zinafanya kazi. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa kwetu sisi ni kumkumbuka Allah sana kuliko kukumbuka vitu vingine.
Tunapopatwa na matukio tumkumbukeni Allah sana, kama hapa amekumbukwa Allah subhanahu wa ta'ala na kazi ikafanyika. Pale aliposema a'udhu biwajhillah, hii inaonyesha nguvu ya dhikri, dua katika kumlinda mwanadamu. A'udhu biwajhillah. Yupo ndugu yangu pacha wangu, yeye anasikia haya, atakuja kuyaweka sawa. Kwa hiyo Mtume akaendelea na safari. Dua ndio hilo, lakini ni dua refu na lina vitu vingi ndani yake ambavyo Mtume alijikinga navyo hapo. Baada hapo Mtume akaendelea na safari, akafika mahali akawakuta watu yazrauna fi yaumi wa yahsuduna fi yaumi, yani wanalima katika siku moja na wanavuna katika siku ya pili. Aliwakuta watu wao. Alivyowakuta, kuna maneno mengi ambayo wakati alipouliza Mtume akapewa, akawaambia hawa ndo wapiganaji katika njia ya Allah. Ukisikia watu wanapigana katika njia ya Allah ndo hawa. Ndo mfano huu, mtu analima siku ya leo, na kwa sababu nini? Mema yao yanaongezwa, mema yao yanaongezwa. Kwa hiyo baada ya kukuta hivyo, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hili hapa wanahimizwa waumini wawe na imani na kujitoa na kutokuwa na hofu ya kutumia mali zao katika njia ya haki. Kwa tukio hili linawahimiza waumini, kila aliyekuwa muumini anahimizwa kuwa na imani, na imani ya dhati kwa Allah, kuwa nayo. Lingine ni kujitoa na kutokuwa na hofu katika kutumia mali zako katika njia ya Allah au njia ya haki. Baada hapo Mtume akaendelea na safari, akafika mahala akasikia harufu nzuri sana, wawajada rihan tayyiba, akaisikia harufu nzuri sana. Sasa ile harufu na lile tukio lake ni kubwa. Tukio lenyewe ni la mwanamke mmoja mbele ya Firaun, akajibu maswali yake bila kutetereka, na yaliyomkuta yeye ni kutiwa kwenye sufuria la shaba na kuchomwa moto na kuzikwa kwenye kaburi moja. Sasa kisa hichi kinatufundisha nini? Hii ni dalili kwamba imani ya kweli humuinua mtu hata kama alikuwa dhaifu duniani, na Allah humlipa kwa heshima na harufu njema katika akhera. Kwa hiyo akhera atakuwa yeye ananukia vizuri, itaonekana moja kwa moja hii ni dalili huyu alikuwa kwenye njia ya Allah na amekufa kwenye njia ya Allah, sababu hii harufu kaisikia Mtume hapa. Hii inamaanisha kwamba siku ya Kiyama mtu anatoka kwenye kaburi yake akiwa ananukia vizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi tukitoka kwenye makaburi yake, kwenye makaburi yetu tuwe tunanukia vizuri, isiwe tunanukia uvundo. Maana ukinukia uvundo wewe, maana yake ndio moja kwa moja wewe wakutupwa tu. Sisi unaonaje samaki akiwa ameoza hapa? Utampika au unaenda kumtupa? Unaenda kumtupa. Kwa hiyo na siku ya Kiyama wewe ukiwa unanukia uvundo, maana yake unaenda wapi? Motoni. Lakini ukiwa unanukia harufu nzuri, unanukia vizuri, ndio tumeonyeshwa hapa kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama, wanatoka kwenye makaburi yao, wengine wananukia vizuri, tafikiri wamepaka mafuta mazuri, lakini wengine wananukia uvundo. Tayari hapo hesabu imekuwa nyepesi ya Allah ya kwenda motoni na wengine kwenda peponi. Tunaendelea. Baada hapo, huyo kuna matukio alikuwa anayafanya. Baada ya tukio kudondoka lile shanuo, tukio lilofuatia pale, yule mama akasema kwa kudondoka shanuo hili, Taisa Firaun, Firauni aangamie. Maneno yale yalimchoma mtoto, na hii inaonekana ni msimamo mkali wa tauhidi aliyokuwa nayo huyu mama. Baada hapo Mtume akaendelea na safari, aliwakuta watu vichwa vyao vinapondwa pondwa, tena vinapondwa kweli. Sasa vilivyokuwa vinapondwa, sasa akauliza, akaambiwa wewe ni vipi? Anasema vichwa vyao vilikuwa vizito katika kutekeleza swala za faradhi. Sasa hapa katika vichwa kuwa vizito, ina maana kuna watu hawaswali lakini wanajiita Waislamu, lakini wale Waislamu wanaoswali wanaswali kinyume na muda uliopangiwa, manake wanachelewesha muda. Yani kuna mambo mengi katika hapa wanachuoni wameyatoa.
Kwamba ule uzito wenyewe ni wewe hauswali kabisa, au unaswali lakini unavyotaka wewe, au unaswali kwa kuchelewesha muda. Allah atunusuru na hayo. Kwa hiyo hii kuvunjwa vichwa ndo inaonyesha ndo adhabu yao siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba swala ni nguzo ya dini, na hii ni dalili ya wazi kwamba Allah ni mwingi wa rehma, lakini pia ni mkali wa kuadhibu. Mpaka inafikia hatua wewe unapondwa. Hii ni kuonyesha ukali wake wa adhabu wa kuadhibu, yaani anakuadhibu wala kuonei huruma katika hilo. Na yote inakuwa kwamba aljazau min jinsil amal, malipo yanafanana na matendo uliyoyafanya. Kwa hiyo kupondwa kwa kichwa ni sawasawa, kwa sababu wewe ulikuwa hujakipa thamani hicho kichwa chako, madamu umeidharau swala. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hapo safari ikaendelea. Mtume akamuona mtu anaogelea katika mto wa damu. Sasa mule akawa analishwa mawe, manake anatupiwa mawe mule, analishwa mawe. Hey, hii sehemu kidogo ina maonyo, inatuonyesha dalili ya maonyo aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ya baadhi ya adhabu za watu kwa siku kutokana na madhambi yao walioyafanya. Vijana tutulie, tunakwenda kwa ufupi ili mradi tupate mafunzo. Kwa hiyo kulishwa mawe kule ni adhabu ya maumivu na fedhea ya kuonyesha atakayoipata mtu. Allah atunusurishe.
Amin.
Kisha Mtume akaendelea na safari, akamkuta mtu anakusanya zigo la kuni. Lile zigo likiwa limejaa hawezi kujitwisha, yeye anaenda kuchukua nyingine anaongeza juu yake. Sasa Mtume akauliza, huu ni mfano gani? Mtume akaambiwa, huu ni mfano wa mtu katika umati wako, atakuwa anazo amana za watu. Hizi amana alizokuwa nazo hawezi kuzitekeleza, lakini anaenda kuchukua amana zingine. Sasa inasemekana amana za watu ulizokuwa nazo wewe usifikirie nje. Wakati mwingine unakuwa na amana za watu ukiwa ndani mwako, amana za watu nyumbani mwako, hizi unashindwa kuzitekeleza, unaenda kuongeza mengine. Nyumbani kwako unashindwa kutekeleza mengi, lakini ukiangalia ni amana zao. Wewe unaenda kuchukua amana zingine nje. Hii ni hatari. Siku ya Kiyama adhabu yake ni hili. Ni onyo, na onyo hili ni kali kweli kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.